So leo kwenye one on one interview ya Clouds TV with the girl Sherehe, of course. Mambo vipi? Economy Beats ndo mpango mzima, na leo niko na Uchebe. 10 years nini? Never say hey, hatari hivi ni nini manake ile?
Never go down. Never go down 10 years, yani miaka 10 kushuka. Never ni kamwe. 10, yeah.
Ndio. Lakini sasa hiyo slogan ipo muda mrefu. Sasa 10 years isha.
Always, always iko muda mrefu Shade, na napenda kwa msemo kwa sababu sio kumkera, ni kitu ambacho hutaki kukata tamaa.
Okay.
Kwamba mimi naamini kwamba hata ikiwa 2015, 2016, basi 10 years iko ndani ya huo mwaka.
Haipandi sasa, haishuki.
Yani siwezi kushuka chini ya hapo kwa uwezo wa Allah.
Okay. Okay. Usikia sauti huko?
Haingiani.
Haingii. Okay, Uchebe wewe ni fundi gereji, au sio bwana? Ni mtu ambaye unafahamika sana pia. Alhamdulillah, au sio? Na siwezi kusema kwamba ufahamikaji wako ulitokana na kwa ndoa yako iliyopita, lakini pia ni fundi mzuri sana ambao una deal sana na wasanii, au sio? Na biashara yako hivi inategemea wasanii ndo ikue ama inakuwaje?
Biashara yangu mimi na depend na watu. Always wasanii ni watu ambao yani naweza nikasema watu wengi wanamiliki magari wanakuwa na miemko. Miemko gani? Leo za kuchabana Uchebe nifiksie kitu fulani kitu fulani. Next time ushangaa naenda huku, naenda huku, naenda huku, lakini mimi biashara yangu nategemea watu ambao ndo cycle naitengeneza. Always wasanii wengi nawatengenezea magari yao pale ambapo wanaponihitaji na ninafanya kwa wakati. Lakini siwategemei sana kwa sababu watu wengi naofanya nao mimi kazi nje ya wasanii. Yeah.
Okay, na biashara ufundi gereji ipoje Dar es Salaam?
Kwenye kupoje au inakuwa vipi kwenye riski, kila mtu ana riski yake. Itawezekana hapa kila mtu ana duka, lakini kila mtu ana riski yake. Kila mtu ana wateja wake na kila mtu ana depend na kitu ambacho anakifanya. Kama mimi kazi zangu natengeneza gari ya Mjapani, Mwingereza, Marekani. Ya, kwa hiyo na wateja wangu na na fan base yangu pia katika hizo kazi.
Okay, wanasema kwamba fundi garage ni mtu ambaye hapewi thamani. Ni mtu ambaye anajulikana yuko mtaani tu, kila saa ako na grease, yani sio mtu ambaye anapewa thamani. Lakini kwa wewe sijui imekaaje kwenye upande wa biashara na kupewa thamani, ukizingatia ni kijana mdogo, bado Gen Z fulani, bado unajitafuta kwenye ujana, bado hujazeeka. Tushazoea mafundi wanakuwaga kidogo age go. Ipoje kwa vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye hizi kazi za ufundi garage?
Watu wengi wanapupa na riski. Unajua riski pia ukiendea pupa unaweza ukafanya vitu ambavyo sio mbele za Mwenyezi Mungu. Na pia ni kazi ambayo inabidi ustay muda mrefu kwa sababu kuna miezi kama 6 au 7 au mwaka hapo katikati kama kichwa chako kibovu. Ku make sense, yani kwamba kujua unachokifanya, ku recover ufundi. Inatumia muda mrefu kidogo. Kwa vijana wengi hawanaga subira kwenye hilo. Na pia kwenye swala la thamani, jambo lako lolote ukiwaaminisha kwa thamani na kwa ukubwa, watu watalichukulia hivyo hivyo. Ukilichukulia kwamba simple eti Uchebe nimwagie oil kwa shilingi 10,000, sifanyi mambo hayo. Ni service mtu hakuna hakuna, nadhani mwenyewe ndio unajua unanihitaji. Sinaga gharama kubwa sana, lakini yaani naangalia the way na mtu hali yake alionipigia. Maximum 40,000, 50,000, inategemea na gari gani.
Mbona mimi nikija na kijela changu naambia haitoshi.
Hata sherehe sina kujua dadangu una hasa kama mimi. Kwa kuna muda hata ukiwa huna hela mimi sinafanya tu.
Yeah.
Kwa hiyo jambo lolote ni kulitengeneza tu thamani. Hata mimi pia nisema bana, mimi kazi yangu ni ufundi.
Okay.
Sina kitu kingine unapatia riski isipokuwa ni hichi. Vitu vingine ni extra tu kwa sababu nina wateja wanahitaji magari, muda mwingine wananiamini mimi bana, nahitaji gari fulani ya kiasi fulani, ndo nitamchukua, naweza nikapata riski kupitia sehemu nyingine. Lakini kazi ambayo napata riski ni hiyo, sina kitu kingine cha kufanya.
Okay. Na kazi hii ni kipaji, ulijifunza ama ulisomea engineering?
Mimi sijasomea engineering isipokuwa babangu alikuwa ni fundi. Ni fundi. Kwa sababu mimi nimeishia form 1. Kwa hiyo baada ya form 1 nikabana baba, mimi mambo shule mimi hapana.
Okay.
Nataka tu nitulie hapa garage nifanye kazi. Kwa hiyo nilihitaji majukumu kwa muda mrefu bado nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza ufundi bado mdogo. Kwenye miaka 18 hivi au 20.
Okay. Na hamna kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kuna nategemea kwa sababu mimi naweza nikakosa leo. Kukosa kwangu leo Mungu akijalia naweza nikakaa wiki ya pili nikapata riski ya kurecover hata miezi 3 mbele au 4.
Okay.
Na kila mtu ana riski yake. Kuna mwingine anakosa baada ya wiki 2 au mwezi, Allah akimletea riski na recover baada ya hata miezi 6 mbele. Na kuna mwingine kila siku anaingiza.
Lakini ukiangalia kodi, TRA, vitu vingi, si unajua ukija kugawanya kwa siku na 800,000 na 500,000.
Okay, sawa, asante sana Uchebe. Vipi tutarajie ndoa au bado bado sana? Inakuwaje? Nilikuwa unampostigi mtoto wako. Ni mtoto mpya lakini sio kwenye ndoa. Mtoto mpya yule tena. Umejaliwa, sijui unanielewa. Hiyo ndoa vipi?
Yule Mkristo alikataa kusilimu. Unajua na mabibi ni Marekani sio Mtanzania.
Mwenye mtoto, mama mtoto sasa hiyo.
Kwa hiyo ni ngumu sana, ilinichukua time sana kusilimu. Kwa kama kusilimu hutaki basi tuzae.
Tuzae.
Na ilitokea tu, yani sikuwa na maanane kama nategemea nitapata naye mtoto. Sababu ali overstay hapa ashaondoka. Ya kwa ila kwenye Ukristo wake mtoto wangu alivyozaliwa nikamwambia mimi ni Muislamu, kwa mwanangu piga huko akizaliwa atakuwa anaitwa Muislamu. Kwa anaitwa Nadia Ashraf Sadiki, akamuongezea jina lingine Nyota.
Anaitwa nani? Nyota.
Yani wale ambao unajua ma Black America wale weusi wanakuwa na hatudi fulani, sio malaika sio nini, wana yani.
Cha mwisho cha kumalizia kwenye Clouds.
Cha mwisho kusema vijana tuwe na subira, tuwe na subira. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaipambania riziki kwa muda mkubwa, kwa nguvu kubwa, lakini Allah akikuandikia ndo hapo hapo. Subira na uaminifu sana. Vijana wengi sasa hivi hawataki kufanya kazi, wanataka riziki za haraka haraka. Na mara nyingi napenda kuwahusia pia sana hata dada zangu wawe na subira na riziki, wasijishughulishe sana kwenye kurikita kupata kazi kuliko kuzurura sehemu zingine, kwa sababu unajua nao sasa hivi mabinti wengi katika miaka 28, 30 kuajiriwa hawataki.
Nataka kazi.
Wanataka tu kwamba atoke ende huku, kimwambia njoo hapo kuna 200,000 kwa mwezi, anaona kwa wafanye kazi.
Okay. Huyo alikuwa ni fundi garage, 10 years never go down, I say yeah. Kwenye Clouds ya Clouds TV with the girls today, AKMS Rocks. Thank you for watching. Back to my day.